Katika mkono wa sheria waliohusika na mauaji ya watu saba katika kijiji cha Mugaba, kata ya Businde, wilayani Kyerwa mkoani humo. Mauaji hayo yanadaiwa kuwa chanzo chake ni uhasama baina ya familia mbili, yameacha hali ya sintofahamu kwenye kijiji hicho, huku shaka ya ulipizaji kisasi ikiendelea kutanda. Taarifa kamili na Mariam Emily.
Chanzo cha mauaji hayo ni mfanyabiashara wa mazao aitwaye Juvenal Moran wa kijiji cha Igurwa kuuawa na kisha kuzikwa kando ya nyumba ya mtu anayedaiwa kuwa wakala wake wa mazao Dakius Paul. Baada ya mtuhumiwa wa mauaji Dakius kubanwa na kukiri kumuua mfanyabiashara huyo na mwili kufukuliwa, baadhi ya watu kutoka kijiji hicho cha Igurwa anachotoka mfanyabiashara huyo Juvenal Moran wanadaiwa kuvamia kijiji jirani cha Mugaba alipokuwa akiishi mtuhumiwa Dakius Paul na kuwapiga kisha kumchoma moto mtuhumiwa pamoja na ndugu zake watano, kuchoma nyumba, mashamba pamoja na mali zao kadhaa.
Dakson wakamfunga umu wakamfunga na miguu yote wakamfunga, halafu wakatafuta yale magunzi ya mahindi wakamchoma, halafu wakatafuta watu wengine ambaye anaitwa Sabiniani na Robert wakawachoma.
Nani tukajaribu kutuliza kuwakimbiza watoke, lakini walishafanya uharibifu wa namna hii. Tulikuja pale tukaifukua maiti tukaitoa hapa, tukakuta imekata shingo, imechinjwa kabisa na koromeo ila limeachana, wakawa wanasema nimetolewa, kumbe ikikata hiyo koromeo linarudi yanatengana, lakini lilikuwepo. Na vile vile kama imekata panga hivi mpaka na ubongo umemwagika na mkono kulia kama ukata wamemfikia kwa hapa.
Mkuu wa mkoa wa Kagera ametembelea eneo la ukoo huo lenye ekari 15 ambalo limeteketea kwa moto na kuharibu mali mbalimbali zikiwemo nyumba, mashamba, pikipiki na kuwapiga kisha kuwachoma moto ndugu watano wa marehemu Dakius, ambapo yeye mwenyewe aliuawa katika tukio hilo.
Yoyote yule atakayethibitika kwamba ameshiriki hatapona. Maana tukiruhusu upuuzi wa aina hii uendelee, tutaleta laana kwenye nchi. Ifika Ijumaa hawajapatikana, sijui kitatokea nini.
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Kyerwa Benedict Ole Lenga ameagiza kuimarishwa kwa vikundi shirikishi katika kijiji hicho ili kujaribu kuzuia tishio la ukosefu wa amani ambalo limeanza kujitokeza kufuatia mauaji hayo.
Hatuwezi kufanya chochote cha maendeleo wala hamwezi kuimba amani kama hamna usalama miongoni mwetu na mali zetu.
Matukio ya kujichukulia sheria mkononi na kulipa visasi yamekuwa yakitokea mara kwa mara katika wilaya za Kyerwa na Karagwe, ambapo kamati ya ulinzi na usalama zimetakiwa kuwaelimisha wananchi kuishi kwa kufuata sheria. Mariam Emery, Star TV,